Kuachwa wazi kwa nafasi tatu katika mahakama ya juu zaidi baada ya vuta ni kuvute kulivutia ari ya umma kutaka kujua pengo hilo litazibwa vipi, na ndio sababu ya mitandao ya kijamii kuwaka moto punde tume ya kuajiri majaji ilipotoa orodha ya watu sita ambao wana nafasi ya kuwa jaji mkuu. Tetesi likitokana na kubwagwa kwa waliokisiwa kuwa vigogo wa kisheria na haswa Makau Mutua ambaye alionekana haswa na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa mrithi wake Mutunga, akitajwa kuwa na haiba na tajriba katika masuala ya sheria. Kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua akidai kuwa uteuzi huo unazingatia masuala ya kisiasa. Karua na wengine walioteta wakisema kuwa kuchaguliwa kufanya kazi katika idara ya mahakama si kufanya kazi kwenye afisi ya rais na kuwa mahakama ni afisi huru. Kadhalika kubwagwa kwa Jaji Jackton Ojwang ambaye ni jaji wa mahakama ya juu zaidi kukizua maswali na kuonekana kana kwamba tume ya JSC ilikuwa na njama fulani. Sasa chama cha wanasheria nchini kikiitaka tume hiyo kutangaza hadharani ni sababu zipi zilizosababisha vigogo hao kubwagwa. LSK ikisema kuwa hiyo itasaidia kuwahakikishia umma kuwa shughuli hiyo inaendeshwa kwa uwazi.
We are looking for a CJ, besides all the other competencies who can work with the three arms of government. Zero exercise is independence, but still understand we are one country and be able to work with the other two arms of government to move this country forward.
Kati ya watu 15 waliokuwa wameomba nafasi ya kuwa naibu jaji mkuu, 13 wamepata nafasi ya kupitia mchujo, wote wakiwa ni wanawake, 10 kati yao ni majaji. Baadhi ya watakaopigania nafasi ya kuwa naibu jaji mkuu pia wameorodheshwa miongoni mwa watu 18 ambao pia watahojiwa kujaza nafasi ya jaji wa mahakama ya juu zaidi iliyoachwa wazi baada ya Jaji Philip Tunoi kustaafishwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.